Mkulima ni mchangiaji mkubwa sana kwenye pato la taifa la nchi yetu. Takriban 30% ya pato la taifa inategemea sekta ya kilimo. Lakini 67% ya Watanzania wote ndio wanaojishughulisha na shughuli za kilimo. Kwa maana hiyo ni kwamba theluthi mbili ya wananchi wetu wanazalisha na kugawana theluthi moja tu ya uzalishaji katika nchi yetu. Na ndio maana unapozungumzia umaskini katika nchi yetu unamzungumza mkulima. Na tunaposema mkulima tunajumlisha mkulima, mfugaji na mvuvi. Na hii ndio hali halisi katika nchi yetu. Kilimo kinachangia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.2 ya mauzo nje. Ni kidogo sana ukilinganisha na uwezo na mkubwa na potential ya nchi yetu katika kuhakikisha kwamba tunapata mapato mengi zaidi ya fedha za kigeni kutokana na kilimo. Lakini kwa muda mrefu kama mnafahamu na wafanyabiashara hapa wanaweza wakathibitisha, kilimo imekuwa ni kama mali ya umma. Mkulima yeye ndo anahangaika kulima, lakini akishavuna anapangiwa na serikali auze wapi mazao yake. Kwa matokeo yake ni kwamba nyakati nyingine mnakuta mazao yanazagaa mno ndani, bei zinaporomoka mno. Mwaka jana wafanyabiashara watathibitisha, kwa mfano bei ya mahindi ilishuka sana, na ilishuka sana kwa sababu kulikuwa kuna uzalishaji mkubwa wa mahindi. Serikali haikununua mahindi kuweka kwenye ghala la taifa, na serikali hiyo hiyo ikazuia mahindi kwenda nje ya nchi. Kwa matokeo yake ni kwamba bei ikashuka sana, na watu wengi sana walipata hasara kutokana na maamuzi hayo ya serikali. Lakini sio mahindi tu, tuna hali kama hizo kwenye mazao mbalimbali. Kwa mfano korosho, mnafahamu sekeseke la korosho, ambapo baadhi ya wakulima mpaka leo bado hawajalipwa. Pamba pia ndio serikali sasa hivi inahangaika kuhakikisha ya kwamba mkulima anapata bei nzuri ya pamba. Lakini mnakumbuka miaka miwili mitatu iliyopita kulikuwa kuna tatizo kubwa la mbaazi, ambapo soko la mbaazi katika hapa nchini liliporomoka kutoka kilo ya shilingi 1200 kilo ya mbaazi mpaka shilingi 200.